Tulivyokuwa tukifanya operation mbalimbali, tulibaini baadhi ya vilabu vya pombe majira ya saa 8 ya usiku ndani yake kuna mtoto wa miaka 13. Hivi uje utaraji matokeo mazuri ya form 4 wakati mtoto wa miaka 13 yuko kilabu cha pombe saa 8 ya usiku? Yumkin haiwezi katokea, hatuna miujiza hiyo.
Kufungiwa kwa baadhi ya baa na kupiga marufuku uvutaji wa shisha pamoja na madisko katika mkoa wa Mjini Magharibi umesaidia kuongeza ufaulu kwa wanafunzi katika mkoa huo. Ongezeko la upasishaji kwa wanafunzi wa kidato cha sita katika mkoa wa Mjini Magharibi kutoka wanafunzi 70 hadi 96 katika ngazi na daraja la kwanza imekuwa chachu ya mkakati mpya wa kidato cha nne ambapo kumekuwa bado kuna changamoto nyingi.
Tulitoa miongozo ya upigaji wa mziki ndani ya mkoa wetu. Tulitoa miongozo ya ufunguaji na ufungaji wa baa kwa maana ya vilabu vya pombe ndani ya mkoa wetu. Tulitoa miongozo kuhusu kupiga marufuku shisha. Tulitoa miongozo kuhusiana na madanguro pamoja na wakaka poa na dada poa. Miongozo hiyo ambayo tulikuwa tunaitoa na maelekezo mbalimbali, moja ya jambo ambalo tulikuwa tunalilenga ilikuwa ni kuongeza kiwango cha ufaulu.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake wakati akipokea ripoti ya mkakati wa elimu kwa kamati aliyoiunda ya kusimamia elimu ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amesema kuwa lengo la kuunda kamati hiyo ni baada ya kuona mwaka 2016 ufaulu umeshuka kwa wanafunzi.
Tukasema kwamba ni vyema tuunde kamati maalum iwe categorically kazi yake ni hii tu, kuliangalia hili jambo. Hivi tutatokea wapi?
Aidha, Ayubu ameondoa wasiwasi wale wote wanaotoa misaada mbalimbali na kuwahakikishia kuwa misaada hiyo itatumiwa kwa lengo lililokusudiwa na kusema kuwa hawazingatii dini wala siasa bali ni kusaidia wananchi.
Nawashukuru sana watoaji wa misaada mbalimbali kwa imani yao, kwa moyo wao kwa dhati kabisa, na kutuamini kwao kutukabidhi vitu mbalimbali, wengine fedha taslimu, na tuwahakikishie tu kwamba tutaendelea kuwalipa imani ya kufikisha vitu hivyo kwa wananchi wetu wenye matatizo mbalimbali.
Katibu tawala wilaya ya Mjini ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati maalum maendeleo ya jamii Juma Abdallah Hamad amesema kuwa kuna mikakati mbalimbali imewekwa ili kuhakikisha wanakuza elimu kwa mkoa wa Mjini.
Katika utaratibu huo, Mheshimiwa, wewe mwenyewe unakumbuka kwamba ulituwezesha kupata pesa shilingi 4,896,000 ambapo tulinunua vitabu 272 ambavyo vitabu hivi tulivigawa kwa skuli 17 ambavyo vilikuwa na mwongozo wa maswali na majibu kwa ajili ya matayarisho ya mitihani hii ya kidato cha sita.
Naye mjumbe wa kamati hiyo Khatib Tabia Muhsin alikuwa na haya ya kusema.
Tumepanga mkakati ule mzuri, natarajia kwamba utaleta matokeo mazuri, lakini zaidi ukiungwa mkono na jamii yote.